Meya wa jiji la Dar es Salaam ni mtumishi wa Mungu kwa sababu anaiheshimu serikali awamu ya tano.
Asante
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Sasa huyu meya anampenda sana Mheshimiwa Rais, kama hamjui. Mungu mimi kanionyesha kila kitu. Anampenda, anamwamini, anamheshimu na anaiheshimu serikali ya awamu ya tano. Ni kipi sasa ambacho kitakufanya uondoke kwenye umeya? Ni kipi? Ni kipi kitakufanya uvuliwe madaraka kwenye umeya? Tuongee tu kitu cha msingi. I'm a prophet. Ni kipi? Kama serikali unaiheshimu, unatia agizo la Mungu kwamba heshimu mamlaka. Meya ni meya, sio Chama cha Mapinduzi, si ndio? Lakini anaheshimu serikali. Na mimi nishawatangazia watu ambao majimbo watawapata 2020, nishatangazia. Nasema tena, chukua sadaka yako, mtafute nabii mmoja anaitwa Paulo Bendera. Maana nimeona yule usiku, ni wakati nikiwa nimelala pale, Bwana akanifunulia, nikamwona meya kapiga magoti, umeelewa, kaeka hivi mkono wake, alafu juu nikaona kuna mkono wa mtu unamwombea. Sasa nilipotazama vizuri ule mkono nikaufuatilia, Mungu akanipa sura yule mtu. Huyo mtu nikamwona mfahamu, ni nabii Paulo Bendera. Na ndio maana unabii huu ninakuelekeza, nenda kwa Paulo Bendera. Unapokwenda kwa nabii, chukua na sadaka yako. Ukiniamini utafanikiwa, usipoamini popote uende utagongwa. Kile kiti utakirudia. I'm a prophet. Wewe nenda katoa sadaka yako, alafu kile kiti usipokikalia njoo niambie nabii ni muongo. Ndio maana nabii zangu zote swali chumbani, naita vyombo vya habari kama hivi, natoa unabii, maana Mungu amenihakikishia kwamba wewe ni hazina yake. Kwa hiyo mimi niwaambieni ukweli, Watanzania mjue, meya wa jiji la Dar es Salaam ni mtumishi wa Mungu kwa sababu anaiheshimu serikali awamu ya tano na anaitii, na kwa sababu anamheshimu Mheshimiwa Rais na anamuombea mema. Mimi nimeona kwenye maono, mimi nimeona, I'm a prophet. Mimi ndio mchungaji wa taifa, sio kutoa unabii ukafeli. Na mtaka kujua zaidi, nendeni mkamuulize Rais wa Zimbabwe, atawapa ushuhuda. Nendeni mkamuulize Rais wa Kenya, atawaambia Mashimo ni nani, ni nabii au sio nabii. Mfuateni Lugumi, Saidi Lugumi, muulizeni majengo yake yameuzwa ama hayajauzwa. Waandishi mnajua majengo ya Lugumi yameshauzwa, majengo ya Lugumi yameshauzwa. Tuongee ukweli. Lakini Lugumi naye ameingia mtini, hakuwahi kurudi kumtafuta nabii ili kutoa sadaka ya shukrani. Mimi nilisimama, kuna mwingine kwa tarehe 20 mwezi wa 8 2017. Mbele ya vyombo vya habari nikatabiri na ikawa na ushahidi upo. Lakini mpaka leo Lugumi usimuone. Hata baada ya mchungaji narudi kwa Bwana kumpa utukufu. Subiri mwaka huu 2020 ni mwaka ambao unaogawanyika. Wote ambao wanatolea unabii hawakurudi kumshukuru Mungu kama wale wa Kongo, cha moto wanacho, kwa sababu hawakurudi kumtukuza Mungu aliyewasaidia na kuwaokoa. Kwa hiyo watapata tabu sana. Kwa hiyo mimi niombe Mheshimiwa Meya wa jiji la Dar es Salaam, nenda mfuate Nabii Paulo Bendera. Kiti ni mali yako. Watapangana, watapigana, watapigana wao kwa hata kama wako wengi, wako 200, wako 500, lakini kile kiti hautaondoka, hautaondoka, utarudi tena kwa shangwe. Chukua tu sadaka yako, kamtafuta Nabii Paulo Bendera, amini ninachokuambia mimi. Neno la kwangu alilonipa Mungu ni sheria, lazima litimie. Sikiliza, yani ndio maana ndio niko hapa. Ningekuwa nabii wa uongo nisingekaa hapa kuongea yote haya. Kwa nini niongee? Ninamwamini Mungu ninayemtumikia. Kwa hiyo ukicheza inakula kwako. Chukua unabii, sadaka yako, mfuate unabii. Kwa hiyo mheshimiwa anaitwa Isaya Mwita. Si ndio Isaya Mwita huyo? Isaya Mwita uliyevuliwa umea. Mimi nakwambia umea haujavuliwa. Mungu alivyoniambia umea wako umehifadhiwa.
Unaongezewa nguvu unapoinuka mwanangu, unasonga mbele. Kwa hiyo ndugu yangu Mheshimiwa Isaya Mwita, kokote ulipo, chukua sadaka yako, mtafute Nabii Paulo Bendera, atakuwekea mkono, atakuombea na utaenda kurudi kwenye kiti chako. Niamini mimi, I'm a prophet. Meya wa jiji la Dar es Salaam ni mtumishi wa Mungu kwa sababu anaiheshimu serikali awamu ya tano. Sasa huyu meya anampenda sana Mheshimiwa Rais, kama hamjui. Mungu mimi kanionyesha kila kitu. Anampenda, anamwamini, anamheshimu na anaiheshimu serikali ya awamu ya tano. Ni kipi sasa ambacho kitakufanya uondoke kwenye umea? Ni kipi? Ni kipi kitakufanya uvuliwe madaraka kwenye umea? Tuongee tu kitu cha msingi. I'm a prophet. Ni kipi? Kama serikali unaiheshimu, unatia agizo la Mungu kwamba heshimu mamlaka. Meya ni meya, sio Chama cha Mapinduzi, si ndio? Lakini anaheshimu serikali. Na mimi nishawatangazia watu ambao majimbo watawapata 2020 nishatangazia. Nasema tena, chukua sadaka yako, mtafute nabii mmoja anaitwa Paulo Bendera. Maana nimeona yule usiku, ni wakati nikiwa nimelala pale, Bwana akanifunulia, nikamwona meya kapiga magoti, umeelewa, kaeka mkono wake, alafu juu nikaona kuna mkono wa mtu unamwombea. Sasa nilipotazama vizuri ule mkono nikaufuatilia, Mungu akanipa sura yule mtu. Huyo mtu nikamwona mfahamu, ni Nabii Paulo Bendera. Na ndio maana unabii huu ninakuelekeza, nenda kwa Paulo Bendera. Unapokwenda kwa nabii, chukua na sadaka yako. Ukiniamini utafanikiwa, usipoamini popote uende utagongwa. Kile kiti utakirudia. I'm a prophet. Wewe nenda katoa sadaka yako, alafu kile kiti usipokikalia njoo niambie nabii ni muongo. Ndio maana nabii zangu zote swali chumbani, naita vyombo vya habari kama hivi, natoa unabii, maana Mungu amenihakikishia kwamba wewe ni hazina yake. Kwa hiyo mimi niwaambieni ukweli, Watanzania mjue, meya wa jiji la Dar es Salaam ni mtumishi wa Mungu kwa sababu anaiheshimu serikali awamu ya tano na anaitii, na kwa sababu anamheshimu Mheshimiwa Rais na anamuombea mema. Mimi nimeona kwenye maono, mimi nimeona, I'm a prophet. Mimi ndio mchungaji wa taifa, sio kutoa unabii ukafeli. Na mtaka kujua zaidi, nendeni mkamuulize Rais wa Zimbabwe, atawapa ushuhuda. Nendeni mkamuulize Rais wa Kenya, atawaambia Mashimo ni nani, ni nabii au sio nabii. Mfuateni Lugumi, Saidi Lugumi, muulizeni majengo yake yameuzwa ama hayajauzwa. Waandishi mnajua majengo ya Lugumi yameshauzwa, majengo ya Lugumi yameshauzwa. Tuongee ukweli. Lakini Lugumi naye ameingia mtini, hakuwahi kurudi kumtafuta nabii ili kutoa sadaka ya shukrani. Mimi nilisimama, kuna mwingine kwa tarehe 20 mwezi wa 8 2017 mbele ya vyombo vya habari nikatabiri na ikawa na ushahidi upo. Lakini mpaka leo Lugumi usimuone. Hata baada ya mchungaji narudi kwa Bwana kumpa utukufu. Subiri mwaka huu 2020 ni mwaka ambao unaogawanyika. Wote ambao wanatolea unabii hawakurudi kumshukuru Mungu kama wale wa Kongo, cha moto wanacho, kwa sababu hawakurudi kumtukuza Mungu aliyewasaidia na kuwaokoa. Kwa hiyo watapata tabu sana. Kwa hiyo mimi niombe Mheshimiwa Meya wa jiji la Dar es Salaam, nenda mfuate Nabii Paulo Bendera. Kiti ni mali yako. Watapangana, watapigana, watapigana wao kwa hata kama wako wengi, wako 200, wako 500, lakini kile kiti hautaondoka, hautaondoka, utarudi tena kwa shangwe. Chukua tu sadaka yako, kamtafuta Nabii Paulo Bendera. Amini nachokwambia mimi, neno la kwangu alilonipa Mungu ni sheria, lazima litimie. Sikiliza, yani ndio maana ndio niko hapa. Ningekuwa nabii wa uongo nisingekaa hapa kuongea yote haya. Kwa nini niongee? Ninamwamini Mungu ninayemtumikia. Kwa hiyo ukicheza inakula kwako. Chukua unabii, sadaka yako, mfuate unabii. Kwa hiyo mheshimiwa anaitwa Isaya Mwita. Si ndio Isaya Mwita huyo? Isaya Mwita, Uliyevuliwa umea, mimi nakwambia umea haujavuliwa. Mungu alivyoniambia umea wako umehifadhiwa, unaongezewa nguvu. Unapoinuka mwanangu, unasonga mbele. Kwa hiyo ndugu yangu Mheshimiwa Isaya Mwita, kokote ulipo, chukua sadaka yako, mtafute Nabii Paulo Bendera, atakuwekea mkono, atakuombea na utaenda kurudi kwenye kiti chako. Niamini mimi, I'm a prophet. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Zaidi ya hapo, barikiwe sana. Shalom.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.